Ni wangapi wanamjua babangu? Babangu ni mkali. Leo sijaenda kazini. Leo sijaenda kazini sasa subiri. Akinikuta hapa mimi sina bahati. Wewe subiri aje uone. Sasa umelala kwenye viti, umelala kwenye viti na kazi ingetakiwa uende kwenye kazi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kazini.
Daïla.
Mi kitu nitamjibu tu nitamwambia nilisikia tu dunia inaisha tarehe 2. Nitamuulizaje? Sasa walisema dunia itaisha tarehe 2. Ikiisha hiyo tarehe 2 na mimi niende kazini, nina haja gani ya kujiumiza?
Le monde part en couille.
Afadhali niache tu dunia iishe.
Non. Ça dit,
Kisha ishe tu itakapoisha tutajua tutakapoenda sisi maana. Najua tena sisi vijana wa mabosi
God have mercy upon us.
sio rahisi unamkuta akifanya kazi. Yaani mara nyingi unamkuta yani anakula vizuri, hafanyi kazi yoyote, miguu kwa meza.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We,
Daïla.
maisha sasa ni magumu eti. Subiri aje hapo babangu ni mkali. Anaitwa mzee mangi. Mzee Mangi moja huyo. Sasa huyo aise huyo kusema eti hata nikubishana naye. Utamshindwa tu utachana naye. Utaendelea na mambo yake hata na yeye akianza kupiga kelele aise. Amalize kupiga kelele. Anaweza kupiga kelele kuanzia saa hizi mchana yaani mpaka kesho jioni. Anapiga tu kelele atokagi. Mimi nilisemaga eti ni kama unaweza sema amemeza betri au amemeza memory card. Ndio watu wanaoongea kama generator hao. Wewe acha tu. Tulikuwa tunapitia mateso vibaya mno tukiwa wadogo. Sasa hivi tumekuwa kwa unajua sasa hivi anashuka chini kidogo aji vile mbio mbio kama nini kama zamani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Basi tulikuwa shuleni alikuwa aisee, kuna siku amewahi nishika. Alinifungia kwenye mti alinitandika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Alikuwa ananitandika tu. Nikamwambia hamna shida, wewe fanya utakavyofanya, lakini mimi wewe utabaki tu kwa baba yangu. Mpaka leo nakumbuka hivi. I say. Nisikumbuke hicho kitu ase maana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alinitesa vibaya mno. Hata kama nikuondoka nyumbani nikasema tu nahama nyumbani. Kwa sababu wazazi wengine sio wa kunini eti. Hey. Kuna jamaa mwingine aliniambia eti yani babake alimtandika mpaka yani alimtandika. Alimtandika kama anauawa.
God have mercy upon us.
Jamaa alivyoachiwa akamwambia babake eti naondoka huku nyumbani naondoka huku nyumbani. Akamwambia unataka kuondoka nitakupa mpaka nauli, nikupe nauli uondoke. Nikasema huyu mzee asee amemshinda mpaka babangu kwa ukali tena.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Anampa mpaka nauli. Wewe acha tu. Wewe subiri hapa aje hapa hivi ni mchokozi utajionea. Wewe subiri. Yesu unaona nimekaa hapa hivi nimerelax. Akija hapa akinikuta kwa vile hayupo. Akija hapa ese na hata hivi vita anaweza kuviinua juu anitupie. Wewe mjui vizuri. Ndio maana tunasemaga ukimwona baba ya mtu tumuheshimu. Ukimwona baba ya mtu tumuheshimu.
God have mercy upon us.
Maana haujui alivyo. Maana akibadilika rangi. Acha tu. Akibadilika rangi wewe mwenyewe utajutia utasema kwa nimefanya fanyaje mpaka akabadilisha rangi. I say. Unasema watoto wa matajiri wanakula vizuri lakini hapa ndo penyewe. Hapa ndo kwa mangi sasa hapa. Mchanga akitafuta hela aisee anatafuta kwa jasho lakini wewe kataa kufanya kazi uone. Utajua kwamba dunia ni refu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi kwa vile tu namheshimu tu na kazi zangu mimi naenda kufanya tu kwa sababu siwezi kupigana naye, anaweza kunishikia mapanga hapa ndani.
Daïla.
Nikashangaa, hey, dunia refu. Wanasemaga dunia ni mzunguko.
Na wanasema usishindane na mzazi. Mzazi akikwambia kitu fanya na anavyokuambia. So kama anakwambia hivi mnabishana, unamwambia eti tunataka ngumi. Ah, ngumi tena. Eh. Hizo ni laana unatafuta. Unatafuta, yaani unatafuta laana. Eh. Subiri kwanza nikaangalie chakula kwenye jiko maana nina njaa.
God have mercy upon us.
Nina njaa kinoma nje. Ngoja tuangalie chakula. Afu akija mumuone anavyopiga kelele. Kuja uone. Huyu mtoto huyu pumbavu zake. Huyu mtoto huyu. Naona kama ni yeye anakuja. Yaani akijaga nyumbani anaanziaga kelele mbali huko. Pumbavu zake huyu mtoto huyu. Huyu mtoto huyu.
Eh.
Lamba, hapa nimesilamba.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Subiri aje. Subiri aje afike hapo uone atakavyokuwa anapiga kelele.
Daïla.
Wewe Amani. Erick.
God have mercy upon us.
Wewe amka hapo haraka. Ni kama amelewa hivi. Sasa sipendi watu wanalala ndani kwangu mimi. Maana wewe. Wewe mzee bwana, mambo yako unakuja nyumbani unanipigia kelele tu lakini umeshindwa kwanza kufanya kazi zako huko unakuja kunini hapa.
God have mercy upon us.
Nilikwambiaje kuhusu kulala hapa ndani sebuleni?
Eh.
Unajua nyumba hii nyumba unajua bei yake.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla.
Ndio maana mimi nilikuwa na wafukuza mkiwa wadogo lakini hamjua.
Eh, le monde part en couille.
Msikii mpaka sasa hivi. Mimi ndo Mr. Mangi mimi kama mjaijua. Pana yana pana juu juu hapana wewe. Mimi sitaki ujinga mimi. Sitaki ujinga mimi wa kisarasara. Mimi ndo Mangi moja. Nenda kutafuta Tarakea nzima ile mashima kote. Useri kote unampata Mangi, Mangi ni mimi mwenyewe tu. Na nini hapo ase? Nini? Uhuni mimi ndo sitaki kwenye nyumba langu. Wewe naweza nikakushika sasa hivi wewe. Wachaga wote wananijua mimi ni nani.
Eh. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mimi nataka kupumbavu wewe.
Kuna baridi.
Mimi naona kupambana huko na waleta chakula hapa hapo. Wewe.
Baridi ni kinoma.
Sasa mtu sasa hivi una miaka mingapi sasa hivi?
Ah.
Sasa hivi mwenyewe una miaka 25.
Babangu anasema ukioa naambia babangu alinikataza.
25 sasa hivi ingetoka kwanza uwe na kwako huko.
Aliniambia ukioa mimi sio babako.
God have mercy upon us.
Akaniambia ukioa mimi sio babako na usikanyage hapa nyumbani.
Kwanza wazazi sasa hivi kujenga jenga manyumba ya kifahari ni yanafanya watoto hata wasiende kufanya makazi zao huko. Ingetakiwa sasa hivi unafanya kazi zako, pata pesa, kusanya, nenda kajenge jumba lako, kahamie kwako. Upumbavu. Hauna akili, yani akili kichwa kubwa lakini matope yamekujaa kichwani. Yaani umekaa tu hapa kiasara, hata vyombo kwenye meza huku hautoi. Nyumba lenyewe ili wala kudeki deki hapa ni haudeki. Unakuja unamsubiri tu sister yako aje aoshe. Aje asafishe tu hapa ndani hivi. Na vyombo ili toto hili.
Bombastic side eye.
Ili toto hili. Mungu nishike, nishike tu Mungu, maana Mungu ndo anajua nilivyo. Mimi nikichafukwa. Mimi nikichafukwa. Nikichafukwa nimechafukwa. Pumbavu. Afu ukasilimu ule uende ukawaambia hao marafiki zako huko. Pumbavu wewe. Wewe ungefaa ufundishwe adabu kwa tangu kwa mdogo, ungefaa ufundishwe adabu ya kutosha.
God have mercy upon us.
Adabu iliyokamilika ndo unyonge. Maana wewe kwenye akili yako, yani akili yako kitu inafikiria tu wanawake tu wanawake wanawake, yani hao wanawake watakufikisha wapi? Yaani Tarakea nzima hii yani Huko chakani kote huku hata ukitafuta kijana ambaye hajaoa au hajajipanga kimaisha, wa kwanza ndo naona kama ni wewe hivi. Wa kwanza ni wewe. Maana ulivyokaa kia sarasara mimi sikuelewi kabisa. Sikuelewi kabisa. Kabisa.
Eh.
Pumbavu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nimekuzaa, nimekulisha, nimekukuza, umelala kwangu, pumbavu. Bloody fuck. Hapana kusumbua akili yako.